Acha niendelee kukukumbusha wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, tuko ndani ya mwezi wa 4 2024, lakini kila mwaka tunapoingia tarehe 1 ya mwezi wa 4 kuanzia 12 kamili asubuhi mpaka 4 kamili za asubuhi, hapa katikati kuna sikukuu inaitwa siku ya wajinga duniani. Mimi sielewi ilikuja kwa nini na nini, lakini kuna athari nyingi zinatokea hapa. Kwa wale ambao wananifuatilia watakuwa wanaamini, washapokea simu, shangazi yako anaumwa, alafu anatuma mchango, shangazi yuko shamba anaendelea na shughuli zake. Tuko na mwamba kutoka hapa Kimara, Dar es Salaam. Yeye nataka niambie kupitia sikukuu hii ya wajinga ashai kupata athari gani, lakini kabla ya hapo atatutambulisha anaitwa nani kwa faida ya watazamaji.
Kwa jina naitwa Manamba Baba Mzazi, sawa. Na hii sikukuu kwangu ina madhara.
Sikukuu ya wajinga,
Sikukuu ya wajinga ina madhara kwangu.
wewe ushakutana na madhara gani?
Sometimes kwamba unaamka asubuhi, mtu akupigia simu, bwana njoo sehemu fulani bwana. Kuna abiria labda utakiwa umpeleke labda Tegeta, Bunju au airport, kwamba unawahi sasa.
Unaona bonge la dhali
Mchongo umeingia huu, si uachi yani. Lazima nicheke nao. Unakimbiza nafika mazingira fulani kwambia ah, siwajua tena leo sikukuu ya wajinga mwanangu.
Hapo umemaliza mafuta nini.
Afu ushakuwa mjinga moja kwa moja, yani umeingizwa moja kwa moja kwamba wewe ndio mjinga.
Sasa ushai kujiuliza hii sikukuu wakati wanaileta hawa watu waliotuletea walikuwa na lengo gani yani?
Yani ile lengo yao hata silitambui kwa sababu yani hata mjinga wa kwanza simjui alikuwaje.
Yeye mwenyewe ambaye alikuwa aliitwa mjinga wa kwanza.
Yani huyo wa kwanza ambaye mpaka sikukuu yake imepatikana, yani sijui alikuwaje.
Kama sisi tunadanganywa tunaenda eneo la tukio, yeye ilikuwaje?
Ilikuwa sipati picha. Kwa hiyo labda mimi niwashauri hata serikali, kuna vitu vingine tusiviige, watu tusivifuate. Kama unavyotuambiaga kuna maisha mengine msiaige ya watu wengine.
Tusilete Umarekani mwingi.
Basi na haya kuna sikukuu zingine kwetu hazina maana. Yaani hata ukimwambia leo, ukimdanganya mtoto wako, mtoto wako kaja kukudanganya, sielewi wewe utamfanya nini? Bwana baba, mama anaumwa, maana watoto sasa wanachezea simu unajua. Wanachezea simu, baba, mama anaumwa, umeacha kazi ya kuajiriwa. Mimi bahati nzuri mimi labda huenda namiliki chombo changu, sawa, inawezekana kwamba nikalia tu kwa mara moja dogo kaniletea miayusho, mambo yanaisha. Sasa wewe ndio umeajiriwa, unapigiwa simu, ukasahau kumwaga bosi wako, ndio ukaja nyumbani, alafu unamfika mama yuko jikoni anafanya yake.
Alafu anakuambia baba leo sikukuu ya wajinga.
Sikukuu ya wajinga utamfanyaje? Ukimwadhibu utakuwa umekosea kwa sababu bado muda upo.
Kwa hiyo hapa mara pap serikali inapita mtaani imewatuma watumishi wake wa halmashauri wapige kura, hii sikukuu iondolewe kabisa au vitu gani viwekwe sawa au kuzuiwe vitu gani, wewe kura yako inaenda wapi?
Ndio. Yaani sio iondolewe, yani ifutwe kabisa.
Isiwepo.
Isiwepo kabisa.
Sababu hii sio asili yetu wa Tanzania.
Sio asili yetu.
Pole sana. Kwa hiyo isha kukuta changamoto kama hiyo ukawasha na mpaka leo iko kichwani.
Mwaka jana na yani imenifanya sasa tarehe mimi niweke kichwani yani.
Kwamba hata
Yaani niache kuweka vitu vingine, niweke tarehe kwamba kuna wakati tarehe moja inapofika, yani mimi hata mkiwa mchongo bora ni ukose.
hii pia inaweza kaleta athari nyingine ndogo kwamba imefika tarehe 1 mwezi wa 4 unaona message ya mjomba, bwana shangazi yako amefariki, kumbe kafariki kweli.
Ni kweli?
Alafu wewe ukiunganisha tarehe ya siku ya wajinga unasema siendi popote.
Yaani mwisho wa siku utasema ngoja nisubiri hata ifike saa saba, saa saba kidogo, alafu nitaangalia kama kuna message nyingine au simu nyingine itaingia.
Kumbe watu ndio wanazika.
Kumbe watu ndo wanazika. Na unakosa kumzika.
Bana saa una lolote lingine la kuzungumza mjomba?
Lolote kwanza nashukuru kuja pande zetu hizi Modizo.
Asante. Oh yeah.
Umeona? Unajua tunapenda kufuatilia vyombo vya habari, umeona? Na hiki kitu ulichokileta leo ni kitu ambacho amazing. Huwezi ukipata sehemu nyingine. Mimi na imani hata ukifungua television ngapi, huwezi kukutana na kitu kama hichi.
Akipo.
Hakipo. Kwa hiyo leo umekuja kutukumbusha na huenda hata taifa letu pia umelikumbusha kwamba wanafuata kitu ambacho si chao.
Hakika.
Achana nao. Huenda tajiri tu alikuwa anafanya mambo ya ajabu, ingekuwa kwetu sisi anasema akavuta bange. Yaani ni tajiri.
Akawekwa kwenye historia.
Kwa kwenye historia.
Ina maana anakumbukwa kwa upumbavu wake.
Kwa upumbavu wake. Ila ingekuwa mimi ndio nimefanya hivyo nasikia kavuta bange huyo bange. Unajua kuna wakati bange unahukumiwa pasipo na sababu maalum.
Najaribu kuvuta picha, Kassim Majaliwa anafungua message alafu Waziri Nape amemtumia Kassim Majaliwa kwamba bwana radio fulani Mtwara imefungiwa. Alafu baadaye anaanza zoezi la kufuatilia kwa nini imefungiwa. Anamwambia bwana leo mheshimiwa sikukuu ya wajinga. Hii inakakaje?
Hii ni hapo. Aliyejua tamwazibu mwenzie.
Bwana acha tuone wale wengine wanatuambiaje kuhusiana na tarehe 1 ya mwezi wa 4. Niambie mzee wangu. Mambo vipi?
Safi.
Kwa faida ya mtazamaji tunaitwa nani kama mkubwa?
Naitwa Isa Mustafa.
Isa.
Mustafa.
Bwana we Isa, unahisi kuna faida yoyote wa Tanzania kuadhimisha Siku ya wajinga duniani hakuna faida.
Hapana, hakuna faida yoyote.
Ushaikutana na challenge yoyote juu ya hii siku?
Sijawahi kukutana, lakini hiyo siku sio nzuri.
Ushawahi kumuona rafiki yako labda ametumiwa message inahusu kwamba labda mgonjwa na nini, alafu baadaye akaambiwa bwana leo ni tarehe 1 leo,
Nishawahi kuwaona tena wengi sana. Anakutumia meseji kwamba umefiwa huku, unatoka hapa unaenda mkoani au unakata tiketi ya kwenda mkoani, baadaye wanakuambia hapana, siku ya wajinga.
Kwamba ni siku ya wajinga. Sasa kama wewe Mtanzania ambaye hatukubali kabisa kuunga mkono ujinga, unaishauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Yaani hiyo sikukuu wanaweza wakaitoa kabisa, wakaiondoa, waifute kabisa kwenye masikukuu.
Waifute kabisa. Hivi utajisikiaje mwanao anakuambia baba mjomba bwana kagongwa na gari, alafu unajiandaa labda kwenda Shinyanga, Mbeya, alafu baadaye anakuambia baba leo siku ya wajinga leo.
Alafu hicho ni kitu kibaya sana, yaani kumtakia mjomba wako kwamba amepata ajali, wewe unaharibu vitu vyako, halafu kingine umemtakia mabaya sana mno.
Hivi kwa mfano sasa hivi anakupigia mtu wako wa karibu anakuambia bwana kuna bodaboda mpya hapa, jamaa anataka kukupa, sasa fanya chapu uje, alafu unafika Segerea pale alipo, ushafika unampigia anakuambia mjomba leo ni tarehe 1 leo. Hivi utafanyaje?
Najisikia vibaya.
Na neno gani utamwambia sasa ili next asije tena kukuletea message kama hizi?
Yaani hauna neno lolote, maana ni sikukuu, ishaitwa sikukuu ya wajinga. Utamwambia nini?
Ushakujiuliza huyu mjinga mwenyewe alikuwaje huyu? Huyu mjinga mwenye hii siku ambayo sisi tunaiadhimisha. Hujai kujiuliza?
Sijawahi kujiuliza.
Basi sawa bwana, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu anyooshe sehemu yoyote ambayo iko sawa kwenye harakati zako ili maokoto yaendelee kuwepo, sawa?
Amina.
Haina noma.